Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Juma Lokole bwana kuja na kutoboa hii siri hapa ya kwamba Shilole ameshtukizwa na tukio kubwa la ajabu la kibinti kibichi ambacho kinatembea na mume wake kwa sirisiri, na kile kibinti kina mtoto wa miezi 6.
Okay. Sawa. Okay. Sawa, maanake ameshapata mtoto
Alafu huyu mtoto anafanana copyright na baba Romi.
na baba ambaye ni Romi. Hii ndio inauma sana kwa sababu maanake yule mtoto huyo mdada amebeba mimba wakiwa kwenye mahusiano na Shilole. Sitoka mwaka jana, yani sitoka mwaka jana ndo wameanza wamefunga ndoa vitu kama vile.
Yeah.
Kwa hiyo maanake unaona kabisa ni usaliti wa hali ya juu.
Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi, lakini kabla tujasomea comment, wacha tuwasogezee kitu ambacho amekiandika Juma Lokole. Amesema kwamba za ndani kabisa, msanii wa kike anayejishughulisha na makuli karibia na kile kiwanja cha burudani. Muda huu kuna sekeseke zito huko kwake. Kaka aliyemwacha mkewe wa ndoa na kaenda kumuoa msanii wetu, si mnamkumbuka? Unaambiwa kaka kumbe ana kibinti kibichi na mtoto wa miezi 6. Wambea leo wamemchukua yule binti na mtoto mpaka kwa msanii wetu ofisini kwake. Unaambiwa dada msanii ni kilio na mtoto kafanana na babake kila kitu. Msanii kumbe alikuwa anajua kama mumewe kazaa nje, ila hakuwahi kuambiwa na mumewe. Unaambiwa wambea wameenda na kamera zao, si msanii wetu akawapokonya kamera zao wakati wanaongea na msanii na wambea. Kumbe wale wambea bwana walikuwa wanarekodi kwa simu. Msanii akashtukia mchezo na kuwapokonya simu zake ili afute simu zao ili afute yaliyorekodiwa. Sasa basi, kumbe mbea mmoja bwana aliyetaka kusimamia anayetaka kusimamia lile jengo la kule makao makuu ya nchi, yani Dodoma, spika wa bunge ambaye ni Mwijaku, na yeye alikuwa na demu wake pale pembeni hapo hapo kwenye tukio. Si dada msanii akajua kumbe yule mbea mmoja kaja na demu wake pale, wakati kutwa kumsifia mke wake kwamba ni mzuri. Unaambiwa msanii akampiga picha yule demu na akamwambia huyo mbea kwamba ukitoa hizi na mimi namtumia mkeo hizi picha. Unaambiwa mbea anapiga magoti kuomba msamaha afute hizo picha, lakini msanii wetu kagoma. Yani wamefuata umbea na wao yamewakuta yanaowahusu hapo hapo. Jamani, hakuna kumtaja mtu au kuwataja wanaohusika na kulima broko kubwa sana bila kujali wewe ni nani. Kimewaka moto huko jamani. Dada msanii anapiga simu mume wake, anampigia simu mume wake, ila mume wake hataki kushika simu, yupo kwenye safari. Hii ndoa ni ya moto, naambieni ni moto sana.
Okay.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba sijui niseme nani. Aisee, wacha tu nikae kimya. Kwa sababu kwamba nyie, lakini mimi nilisema yule bwana wa msanii kwenye kila matukio anaonekana hana raha kabisa. Yaani anaonekana kabisa hiyo ndoa anajiforce tu. Ni vile anachumia tumbo tu. Vijana tafuteni hela, maana kwenye ndoa zingine tunalazimisha tu.
Kama anavyosema wadau kwamba Romi kila sehemu anaonekana vile hana furaha yani, afu mwanamke ndo kachangamka kuliko mwanaume. Sasa tatizo ni nini? Lakini watu wanasema kwamba sometimes huwa ni aina ya mtu pia, huenda yeye mwenyewe ni mpore, hataki kuonekana mwongeaji ongeaji sana, mstaarabu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hiyo si inajulikana tu, haina haja ya kutaja, na wengine tulikuwepo. Haina haja ya kutaja kati wengine pia
Okay? Walikuwepo. Kwa hiyo inaonekana pia kuna watu ambao walikuwa wanachukua hata video kwa za chini chini kwa chini ambao sio wahusika sasa, kama kina Mwijaku, Mwijakue.
za chini kwa chini.
Sawa?
Mwingine sasa kwamba Shilole jamani atakufa kwa pressure na ule mwili wake, si bora angeolewa tu na Uncle Shamte.
Kama ambao umri kidogo mili inaendana au kwamba kwa kijana unajua hiyo, mimi nasema kweli hiyo inauma sana. Ni sawa tu hata mwanamke wako hata abebe mimba mko kwenye ndoa, abebe mimba ya mtu mwingine, yani unajisikia vibaya. Sasa kaja ukagundua kwamba hii mimba sio ya kwangu, au hapo mtoto anapokuja kuzaliwa azaliwa mtoto sio wa kwako, inauma sana. Kwa hiyo kama kweli mshikaji Romi alikuwa anatoka, inakuwa ni changamoto sana.
Mwingine sasa kwamba maskini jamani, yule kaka na kasura ka upole, kumbe naye wamwe.
Hawavumi wamwamu, lakini hawavumi.
Unakuta pesa anapata kwa Shilole, anapitisha kwa mpenzi wake. Kwa hiyo kilichosababisha mpaka akafumuka yule mwanamke ni nini? Matumizi au labda hata matumizi yamepungua, ikabidi watafute wazee wa mbanga.
Sasa wazee wa Mbanga na wenyewe wai wampeleke kwa Shilole.
Basi ndo zao hizo. Yaani wenyewe wakimchukua kwamba fulani Shilole, nani, twendeko, twende ofisini. Kwa hiyo hahudumii, twende. So wanataka content ile, kumbe
Alafu akifika pale sasa wanaongea nini na Shilole? Shilole yeye anasema nini?
wazo sina mwambia kwamba Shilole tumefika, huyu ni mgeni wenu, tumekutana kule, analalamika kwamba amezaa na mume wako, lakini inaonekana wewe ni chanzo cha huyu mwanamke asipate matumizi, kwamba umembana sana mume wake. Hatari sana. Sasa hapo inakuwa ugomvi mzito sana. Na mwisho wa siku waanza kuaibishana sasa, afu kama siri ndio hivyo, mtu anakuja kutambua, anakuja yaani kaleta unaletewa watoto afu mtoto ndo kafanana copyright. Namna gani sasa hapa imekuwaje tena? Ndo movie zilivyo za kibongo.
Hapo hapo nakuta Shilole yeye anajua kabisa mume wangu mimi nampa kila kitu.
Alafu ni mwaminifu yani. Ananipenda nini? Unajua sometimes labda yeye aliona naye achukue kadogo. Dini ya ruhusu. Dini na Shilole waga anasisitiza.
Sasa tunaona hapo Juma LOKOLE anasema kwamba kabiti kabiti.
Na Shilole shasema kwamba siku moja kwa anamuuliza kwamba kwa hiyo ikitokea wewe unaongeza mke wa pili, unaweza kuongeza, sema ikitokea. Shilole akamwambia you yaani hicho kitu mimi siwezi. Kama umenichoka mimi unaniacha, unaenda kutafuta mwanamke unataka kumuoa, lakini sio niletee mwanamke na mimi. Yaani wawe wawili, Shilole mke mkubwa, sina kanamke kadogo. Kama
Anaongea hivyo kwa sababu ana jeuri ya pesa tu.
ya, lakini kuna watu wengine pia ni dini, ni Waislamu lakini hawataki ukewenza. Shilole ni Muislamu lakini hataki ukewenza.
Mkewenza.
Hataki tena kuwa na mtu na mwanamke si mara mke mdogo, waanze kushia mwanaume si nini, wakati nafasi ana pesa na nini ana kila kitu. Kwa hiyo ni bora akabaki hivyo hivyo.
Maanake anaweza akaletewa mke mwenza alafu yule mke mwenza ndo akawa anamlisha yeye.
Yeah, alafu akawa hata mchawi, biashara haiendi. Mambo ya analogwa, michongo inaharibika. Unajua sometimes ukewenza ni migogoro mingi sana. Kuna kulogana, kushikana uchawi, kufanya nini?
Kwa sababu kwanza anakuwa anakufahamu nje ndani.
Toka zamani.
Kwa maana yake yule mke mwenza akishaletwa nyumbani maana yake anakuwa anakufahamu nje. Anaweza akakuroga, anaweza kufanyaje muda wote.
Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo ndio maana sometimes wanaogopa vitu kama hivyo visitokee.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Lu, natamani dada mpishi wa kijito miti atupia mitandaoni. Alibaba silipendi lile, ila dada mpishi mpole, wanaume hawaliziki jamani. Uzuri wote huo na kupika anajua ka, lakini bado mnamsaliti.
Nini? Kawaida tu, utafanya nini ndugu yangu, maisha ndo haya haya. Maisha ndo haya haya.
Yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.